Yo, mambo vipi kama kawa, karibu tena kwenye NewsBox. Leo naitwa Official Roycan_255. Mimi ni the people informer. What's poppin'? Sasa miongoni mwa story ambazo nimetamani leo nikusogezeni, miongoni mwa hii hapa ambayo iliwahi ku happen back in the days kutokana na wasanii wa WCB Wasafi kujitoa katika tuzo za TMA, Tanzania Music Award, ambazo zilikuwa zikiendelea miaka fulani hivi hapo nyuma. Wasanii wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz mwenyewe ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakijitoa sana kwenye hizo tuzo. Lakini kuna namna Diamond Platnumz alipata tuzo ya heshima kutoka BASATA na vitu kaa hizo. Tunajua ambao tu, wahenga ambao tulikuwepo kipindi hicho, ili swala tutakuwa tunalielewa. Sasa mwakilishi wa BASATA alikuwa kwenye studio za Wasafi na aliwaomba na kuwataka wasanii wa WCB kushiriki katika tuzo za TMA mwaka huu, kwa sababu I think siku sio nyingi wanakwenda kutangaza vipengele na vitu kaa hizo ambavyo vita happen na nini na nini, tunajua zile kwamba inabidi tu Diamond Platnumz ahusike kwenye kushiriki kinyang'anyiro hicho, vinyang'anyiro ambavyo vitakuwa vimetangazwa. Kwa tutarajie kumwona Diamond Platnumz. Tusiandikie mate, mwakilishi mwenyewe huyo hapa.
Msanii yoyote wa kuimba mahali popote duniani ataulizwa kwamba huko nyumbani kwenu huyo msanii anapata tuzo. Kwa hiyo credibility na ubora wa msanii kuweza kuwa kwenye rank za kimataifa, tuzo ni moja kati ya criteria. Kwa hiyo Wasafi lebo na wasanii wenu wote kuanzia Diamond na Mwive, TMA inakuja, tunaomba mje. Na utaratibu mzima sasa kwamba mwaka huu kutakuwa na kitu gani, watu wataomba wao wenyewe au mabadiliko yatafanyika. Hii yote sasa kamati itakapotangazwa itaweka mambo sawa.
Let's move to the next one. Kuna hii hapa ambayo imehappen mitaa fulani hivi huko Dubai, ambapo imeripotiwa kwamba Dubai Mall bana imefurikwa watu ambao walikuwa wanakuja kununua iPhone. Tunajua iPhone bana wame update simu ambao ni simu yao mpya sasa hivi ilitoleo jipya ambalo lina features zao ambazo wamezitangaza wao kama wao. Sasa hii ni miongoni mwa watu ambao wamefurika nje na ndani ya Dubai Mall kwamba wanahitaji kununua zile iPhone ambazo zimetoka this time around. Unajua sasa kuna baadhi ya watu ambao walipewa vipaumbele, wale watu ambao ni wa mwanzoni kabisa, ambao kuna namna iPhone wenyewe wanaona kwamba huyu hapa akikosa simu yetu kuna namna, unajua zile bana. Sasa hao ni watu pekee ambao walipata nafasi ya kuingia wa mwanzoni wa kupata, na hii nyomi nzima unayoiona hapo nje ni watu ambao wanagombania kwamba na wenyewe pia wanahitaji. Sasa miongoni mwa watu ambao walidondosha comment yao ni pamoja na huyo hapa anaitwa Emily Karen ambaye alisema watu wanapambania iPhone 15 na mimi sina hata zero. Yeah, yapi ni maoni yako kutokana na hii, and then to jump kwenye VAR na Raston Foji mzee baba.
Yes bana, nikukaribishe ndani ya VAR. Naitwa Raston Foji the MVP, niite mme wa mtu. Tunakuangazia moja mbili tatu zilizojiri katika kanda zile za spoti au michezo kwa ujumla. Stori moja kati ya ambazo nitazileta siku ya leo, kuna moja inasema kwamba wakati wachezaji wengi wanaenda Saudi Arabia kutafuta umaarufu au kwenda kumalizia mpira wao huko, lakini kuna mchezaji mmoja nguli ambaye ni beki kisiki wa Real Madrid kipindi hicho, anaitwa Pepe. Yeye amekuwa mchezaji wa nje mkubwa zaidi katika historia kucheza ligi ya Ureno kwa miaka 40 na siku 183. Amecheza msimu wake wa 23 katika soka la Ulaya akiwa tayari ameshinda mataji 28. Licha ya hayo, bado anaiwakilisha timu ya taifa ya Ureno katika kikosi kilichojaa vipaji vya kila aina. Vijana wanachipuka kama kina Joao Felix na wengine, lakini mwamba bado anakipiga pale kati. Ukiangalia kuna comment zimedondoshwa hapa, lakini Moja ambayo imenivutia ni hii hapa. Kuna jamaa anaitwa Dennis Brain anasema hata Tanzania wanastaafu na umri mkubwa sana, lakini miaka wanayoandika sio halisi. Imagine mpaka leo Msuva ana miaka 29. Yapi maoni yako kwenye hiki kinachoendelea right now? Lakini nimalizie na hii hapa. Unajua mpira hauishiwi vituko, na kuna mtu mmoja anaitwa Zlatan Ibrahimovic ambaye tunamjua vizuri sana, ni mchezaji kutoka huko Sweden ambaye back in days amekwenda kutundika daruga zake, amestaafu kitu kaa hicho. Na kuna kitu kimoja ambacho aliulizwa kwamba ulilia lini mara ya mwisho na mmoja kati ya waandishi wa habari, lakini akasema mara ya mwisho kulia ilikuwa wakati nachezea Malmo, sikupewa mshahara na marupurupu yangu, nikaandika barua pepe kwa bodi ya ligi nikawaambia waondoe alama 3 katika kila mechi niliyowafungia mabao na kuwapa ushindi Malmo. Bodi ikasema pesa zangu walilipwa wazazi wangu kwa kuwa nilikuwa mdogo sana kisheria kulipwa. Nikawajibu kama ni mdogo sana kulipwa basi pia ni mdogo sana kuwa mfungaji bora na pia kuwashindia ligi Malmo kisheria, basi wasipewe mabao yangu mpaka nikomae. Siku iliyofuata nikapewa pesa zangu zote kwenye akaunti yao. Nilikuwa mdogo kiumri lakini mzee kifikra. Hayo ndio yanaendelea kwenye kona ya VAR na ndivyo navyohitimisha namna hii. Naitwa Raston 4G, niite mzee baba, wengine wananiita mme wa mtu. We make it happen.
Yeah, umeupiga mwingi sana mzee baba Raston 4G. Hizi hapa ni shoutouts mingi sana ambazo zinakuhusu wewe. Official Roycan _255 ndio jina langu. Mimi niseme tu sema nasi kupitia uwanja wa comment hapo down, tujue kipi ambacho umekidaka, kama vile ambavyo tunajua utaratibu wetu kwamba tunahitaji comment yako ili tujue nini tukifanya ili uendelee kuenjoy kupitia sisi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.